Naam, nimeweza kusogezea kwa nini unakojoa haraka baada ya kuingiza muhogo katika kitumbua cha mwanamke. Zipo sababu mbalimbali, lakini nimeweza kusogezea sababu kadhaa ambazo huwa zinapelekea mwanaume kukojoa haraka wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu hizi sababu ili uweze kujiepusha na usiweze kupata maradhi au usipate fedhea wakati unapokojoa haraka, kwa sababu mwanamke wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa huwa anafurahia pale anapokufikishwa kileleni, sio wewe unakojoa haraka. Kwa hiyo nimeweza kusogezea sababu ambazo ni rahisi kuweza kujiepusha ili uweze kumfikisha mwanamke kileleni bila ya wewe kukojoa kwa haraka zaidi. Sababu ya kwanza ambayo inapelekea mwanaume kukojoa haraka ni kwamba kutumia nguvu kupampu. Yaani wakati unapokuwa na pampu, endapo kama utakuwa unatumia nguvu sana, ni rahisi zaidi kuweza kufanya uweze kukojoa, kwa sababu zile nguvu ambazo utakuwa unazitumia utakuwa unafanya mishipa ya uume iweze kusuguana. Kwa hiyo hali hiyo itafanya ule msuguano ambao utapelekea kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Pia namba mbili, hamu kupita kiasi. Endapo kama utakuwa na mtu unampenda sana na pia una hamu ya kuweza kufanya tendo la ndoa, kwa kawaida huwa ni rahisi zaidi kuweza kukojoa kwa haraka zaidi au kwa wepesi zaidi, kwa sababu mtu yeyote mwenye hamu yani hamu iliyopitiliza ni rahisi kukojoa kwa haraka zaidi, kwa sababu anakuwa na hamu ambayo akiingiza tu kwenye kitumbua cha mwanamke ni rahisi kukojoa kwa haraka zaidi. Na pia sababu nyingine, kufanya staili za kubana muhogo. Endapo kama utafanya staili za kubana muhogo, hii ni sababu mojawapo ambayo inaweza kupelekea wewe mwanamke au wewe mwanaume kuweza kukojoa kwa haraka zaidi, kwa sababu hali hiyo itafanya misuli ya uume kubanwa zaidi na itapelekea mwanaume kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni sababu mojawapo pia ambayo inapelekea wanaume wengi kuweza kukojoa kwa haraka zaidi na kwa wepesi zaidi kabla ya kuweza kufikisha wanawake kileleni. Na pia namba nne, kutomwandaa mwanamke vizuri. Endapo kama utakuja mwandaa mwanamke vizuri, ni rahisi zaidi kuweza kufanya uke wa mwanamke huo umebana zaidi. Kwa hiyo hali hiyo utakuwa unalazimisha kuingiza, na utakapokuwa unalazimisha kuingiza ile misuli ya uume itakuwa imebanwa zaidi. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo au ni sababu mojawapo ambayo itapelekea wewe kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kwa ushauri zaidi, ama kama unahitaji kupata mafunzo mbalimbali hususan video ama ushauri zaidi wa kufanya tendo la ndoa, unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwenda namba 0658 59 52 19. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19. Kama upo nje ya Tanzania utapata ushauri zaidi kwa njia ya WhatsApp. Kama upo Tanzania utapata ushauri pia kwa njia ya WhatsApp ili uweze kufua mzuri zaidi wa kufanya tendo la ndoa ama uwe mzuri zaidi katika kufanya mapenzi, kumnogesha mwenza wako. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo nimeweza kusogezea ili uwe fundi zaidi wakati wa kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo ili uwe fundi zaidi wa kufanya faragha. Kwa hiyo hii ni jambo la muhimu sana kulifahamu ili uwe mzuri zaidi.